Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana Mashaka,
Naambia ndugu yangu.
furaha imezidi.
Unajua kwa nini imezidi? Sasa hapa ndio inaonyesha kabisa nani msindikizaji na nani mwenye ligi. Sasa hivi tunapocheza sisi tunaonekana kabisa watetezi wa ligi wanacheza, ila wale wasindikizaji wale wanaonekana kabisa wasindikizaji wanacheza. Kwa hiyo mwambieni kwamba ule mfumo uliokuja nao kwamba anapunguza za kwetu, ambieni na sisi tumekuja na staili, wakipunguza sisi tunajaza. Kwa waambieni huko mtaani huko mnakokwenda, ambieni wananchi washajaza tena huko. Kwa hiyo na nyinyi angalieni, nendeni mkajaze tena. Kwa hiyo sasa hivi tuna staili hapa, kipunguza sisi tunajaza. Kwa hiyo twende hivyo hivyo. Wakipunguza sisi tukicheza sisi tunajaza tena, afu twende mpaka msimu unaisha tuone nani bingwa. Kwa hiyo kaambieni huko kwamba wananchi washajaza tena huko. Sasa na kule kwetu ukipunguza ile pombe ile, sisi tukifika tunajaza tena mpaka inamwagika. Ukipunguza tunajaza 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 mpaka tunakwenda walevi wote wamelewa, afu tunaonekana nani muuzaji na nani mlevi. Kwa hiyo kaambieni kabisa wanaojifanya kwamba natakaka kushindana na sisi. Unajua huu msafara huu, sisi tulijua kuna mambo tupu, kumbe na kenge wamo. Sasa ambieni wale kenge wale kwamba si wale kenge wanaofuata nyuma nyuma wale.
Kenge ni kina nani?
Sasa wewe muda wote hivi wewe angalia hata mechi ikiisha. Yaani unajua sasa hivi kuna makundi mawili. Watu tukimaliza mechi sisi tunapokuja uwanjani tunawaza kuchukua pointi 3. Ila wale wanapokuja wanawaza kumtoa Yanga juu. Unaona akili za bunuwasi hizo. Sasa tunawazaje kumtoa Yanga? Yanga wa moto, Yanga wa kimataifa unawazaje kumtoa? Na ndio maana wakimaliza mchezo wao wasikilize, tutasikia bado pointi 3. Sasa waambie waliosema jana kwamba bado pointi 3, waambie watu washajaza tena huko, huko bado pointi 6 huko. Kwa hiyo waambieni kabisa. Kwa hiyo waendelee kufuata nyuma nyuma hivyo hivyo.
Lakini kabla ya mchezo ni kama vile mlikuwa na pressure zaidi kwa sababu Namungo imekuwa ni timu ambayo inawapa bato kubwa.
Kwanza unapozungumzia Namungo ndio sasa na watoto wale. Hii timu yani Simba tupu hawa, kwa sababu mdhamini wa timu hii ndio mwanachama wa timu ile. Mdhamini wa Namungo ana kadi ya Simba tena kadi namba 2. Kwa hiyo mimi leo nimecheza na Simba mtoto, yani nimepiga paka mpaka ulomfuga.
Namungo sana anadhaminiwa na SportPesa.
SportPesa kwani yuko wapi? Yupo Tanzania hapa, ametoka huko kuja kuwekeza vilabu. Kwa hiyo hawa tunamjua mfadhili wa Namungo ni mwanachama wa timu ile. Kwa hiyo hapa leo nimepiga paka mpaka alomfuga. Kwa hiyo ambieni alomfuga, mwambieni wananchi washamdunda huko.
Mzee Utopolo, nyie kifuani mna SportPesa, wenyewe na SportPesa, nyuma mna GSM Sport na wenyewe wanao GSM Sport hivyo hivyo.
Kilicho
Sasa nyie wote sehemu moja.
wewe ushaambiwa Namungo mkulima wa korosho, mimi mwananchi bwana, tofauti hapo huko hapo. Na ndio maana unamuona mimi nipo Dar es Salaam, yeye yupo Mtwara kwa wangu wako. Unaona utofauti huo. Kwa hiyo hawa SportPesa hawa ni wadhamini tu, muda wake ukiisha na wao wanaondoka, Yanga itabaki kuwa Yanga. Kwa hiyo kama kaenda kumdhamini Namungo atajijua yeye mwenyewe. Kwa hiyo eleweni kwamba nimecheza na Simba mtoto. Kwa hiyo nimepiga paka ambao mfungo. Ndio maana nimekwambia, so wamekuja na hela wanakuja na punguza za kwetu. Waambieni wananchi washajaza tena huko, kuna sita zingine huko. Kwa sababu huwezi kuja kunipigia kelele na goli. Angalia mimi magoli yangu yote. One missile blockbuster zote, lakini unaona kigoli cha jana hapa mpaka na, yani ili mradi aonekana na goli nyingi mpaka anapewa vigoli vya penalti hapa. Unaona sasa? Mimi nimepewa penalti pale. Mimi penalti kwangu mimi sio size yangu. Penalti wacha apewe yule, na ndio maana ukimwangalia na migoli mingi kuliko pointi. Kwa hiyo magoli mengi ambayo anapewa yeye ndio hao ambao unaona anasaidiwa mpaka na Rose Muhando na vipenalti juu. Mwambie ashinde blockbuster kama za kwangu zote hizi. Hamna, lakini lazima apate reserve ya penalti. Muulize yeye katoka ngapi jana, mimi nimetoka ngapi? Mimi sijafungwa, yeye jana kakung'utwa hapa, unaona? Katoka 3-1, mimi nimetoka 2-0. Kama kashinda 3 toa 1 na baki ngapi? Sina baki 2. Nani yuko bora, alopigwa au ambaye hajapigika? Kwa hiyo unaona mimi niko vizuri. Kwa hiyo mwambieni hata huyo Sakho huyo ambao nyewe mnamsifia, ambao tumemuona jana kigoli kile cha papatu papatu, hapo mwisho wa siku mnakuja kumsifia mnasema goli bora wapi? Kwanza si kwenye upande wa magoli sisi tushatoka huko ndugu zanguni. Sasa hivi level ya Yanga inatangaza Tanzania. Kwa nini inatangaza Tanzania? Juzi tumesikia CAF kuna wamesemaje? Wanasema ligi ya Tanzania kutoka ilikuwa inakamata nafasi ya 59, sasa hivi inakamata nafasi ya 5, na aliofanya mpaka Yanga imekuwa na aliofanya mpaka ligi yetu imekuwa nafasi ya 5 ni Yanga, kwa sababu wale CAF wale vigezo na masharti kuzingatiwa, wanachukua vigezo. Wamechukua Yanga amefanyaje? Amemleta AZIZ KI kutoka magharibi ya mbali, ndege 5 mpaka anafika Tanzania. Ukija ukiangalia unbeaten 49 tumelingana na Arsenal. Kwa hiyo sasa unaona ni jinsi gani kwamba mimi ndio tofauti wangu, na ndio unakuta Yanga inaipaisha ligi ya Tanzania kutoka 59 mpaka nafasi ya 5, tumechupa nafasi ngapi? Nafasi ya 51. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi sasa unakuja kunipigia goli la Sakho, na wakati Sakho mwenyewe hata mjumba nyumba 10 nashindwa kuzungumzia. Mimi nikifunga magoli yangu hapa mpaka bibi TBC asubuhi anazungumzia kule. Kwa hiyo jamani, tuombeni radhi kwanza, msitofautishe na wale vimbinyiko mnakuja kutufananisha na sisi. Sasa mwambieni hivi, bado mechi nne tutangaze ubingwa, kama hataki mwambieni nimekaa pale, mwambieni kabisa. Bado mechi ngapi? Bado mechi nne tutangaze ubingwa. Kwa sasa kama hawataki wasitake, na ndio maana hata kocha vile vigezo ambao walimpa waliosema kwamba achukue ubingwa mbele ya Yanga, achukue FA mbele ya Yanga, amfunge Yanga mwezi wa 4, afikishe robo finali klabu bingwa. Kocha akatoa na vipengele vyake. Akasema moja, siwezi kuchukua ubingwa mbele ya Yanga; mbili, siwezi kuchukua FA mbele ya Yanga, siwezi kumfunga mwezi wa robo finali klabu bingwa siwezi kuwafikisha. Bwana, walivyokubaliana huyu mchezaji nani yule kocha wao tunaona karudi. Kwa hapa sasa wamekubali vigezo vya kocha kwamba Yanga mpaka sasa makombe yote mawili yeye bingwa, hili kombe la ligi kuu nimekuambia mechi bado 4 kwenye FA, mwambieni namtaka fainali hata kesho, mwambieni kabisa. Hii sasa hivi tunajiwinda, acha tukamkandamize kwanza yule nani Mwarabu yule. Tukiwinda wananchi wote siku ya mechi ile na tipu Mazembe tupu isa, njooni kwa wingi tuje tumuone tunavyompiga pala katakatu hapa.
Bana, shukrani.
Yeah.